وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Mmeweza kuniitika. Nilikuwa na uoga ya kwamba hamtaniitika. Nashukuru Mungu kuona mmeniitika kwa wingi kabisa, kuonesha kwamba mko tayari kuweka nguvu zenu, fikra zenu, elimu zenu ndani ya mradi huyu wa Afya Kwanza. Afya, nasema karibuni sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba wapatieni afya iliyokuwa njema, na sehemu mlioikaa hii Mwenyezi Mungu awabarikini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona tumefika kwa usalama na tumefika katika ukumbi wa Markaz. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mheshimiwa kiongozi wa Initiative des Imams Engagés pour le Développement Communautaire Intégré au Burundi, waheshimiwa wa kamati kuu wako katika hii association, waheshimiwa wa imam, waheshimiwa mashekh, waheshimiwa watu waliotoka mikoani tofauti, waheshimiwa walimu wa madrasa tofauti, waheshimiwa wakina mama, waheshimiwa watu wote wenye wako hapa kwa heshima zenu. Na tunatoa shukrani za dhati kuona pamefanyika initiative ya watu kwa kutizama kwa kile chapa. Mkitizama kwanza pako sentence inavyosema afya kwanza, kama gisa alivyosema kiongozi, hamna nchi, hamna dunia aina yoyote inaweza ikaendelea kabla bado hamjakuwa na afya iliyokuwa njema. Kwa hiyo afya ni kitu cha kwanza. Afya ni kitu cha kwanza. Nadhani wakina mama wako hapa ni washahidi, wakiwa ni wajawazito wanajua kitu cha kwanza wakifika kwa mganga, agisama inda, agisama plutôt imbanyi, ikintu ca mbere bamubarira ku ivuriro canke kuri hopital yariyo yose, ikintu ca mbere ni checking, kuraba ko amagara yiwe ameze neza, bamupime barabe katagwaye umugera wa sida. Benye kufata vyote ni kwanza kumfanyia kwanza depistage, na ikiwezekana wanamuita na mme wake anakuja, alafu zingine procedure zitafata baadaye. Kinyume na hapo haviwezekani. Kwa ufupi, sikuwa sitaki kuzungumza maneno mengi. Kitu cha muhimu, afya inabidi watu tufanye nini? Tuishobokee, itakuwa ni bora zaidi, kwa maana hauwezi ukawa tajiri na uko hauna afya njema. Kitu cha kwanza ni afya. Utapata yote ukishakuwa na afya. Kama utakuwa na afya, hamna kitu chenye kitafanya nini kitapoendeka hata kwako. Tunatoa sasa wito kwa hili shirika na tumeshirikiana inshallah, haswa wakina baba. Wakina baba wallahi mara nyingi huwa wapendi kujipimisha, huwa wapendi kujua afya zao. Ukiona mwanaume ameenda kwa hospitali, basi huyo ameletwa na ambulansi au amekuja amemleta mtaksi. Kwa hivi hivi hafiki. Sasa cha muhimu ni kuja kwanza.
Hata kama haumwi ni lazima tu uje kujipimisha, haujui kesho vitakuwaje. Na mtu kutembea unajua afya yako ni bora zaidi, kwa sababu inakuwa ni kinga kwako. Siwezi nikazungumza maneno mengi, nadhani wahusika watayazungumzia inshallah. Ilikuwa tu ni kutoa shukrani za dhati kwenye uongozi wa COMEBU wa Bureau Regional ya Commune Mukaza. Karibuni inshallah tutumike pamoja, na nilikuwa nataka kuomba kama litawezekana inshallah kwa kiongozi uongozi wa Bureau Regional wa Commune Mukaza unaomba hizi engagement zenye mkoemo tushirikiane bega kwa bega, mkono kwa mkono. Inaweza ikawa ni bora zaidi kuona surtout tukianzia kwetu mkomine Mukaza tukawa tuko wengi kwa kujiandikisha, kama gisi nimeona pale watu wako wanajiandikisha, na kuomba nyuma ya tarehe 8.
Wanasema amagara aruta majana. Yote tunafanya tupate mapesa, tupate watoto, lakini afya ndiyo kiungo cha kutuendeleza pako tunapokwenda pazuri. Anaunga mkono haya ambayo yanafanyika hapa, anayasapoti pia. Anakwambieni kwamba jikazeni sana, tuwe na afya nzuri kwa kupitia chombo hichi, ili 2040 tuwe tuko na nchi ambayo uchumi wake umesimama kidete. Pia 2060 tuwe na nchi ambayo imeendelea kupitia chombo cha Afya Kwanza. Akanambia nikuteleni salamu zake. Kwa hiyo acha nikupeni salamu ya Mufti ambayo inasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anakusapotini, anakuungeni mkono, hasa viongozi ambao wameleta hii fikra ya kuongoza ya kuleta afya kwanza. Alisema kwamba tulikuwa tuna hamu ya kupata hospitali ya Kiislamu, lakini kupitia Afya Kwanza tunaelekea kupata hospitali hiyo. Akaomba dua Mungu ajalie hawa ambao wameanza fikra hii, Mungu awawe mbele wafike kunako malengo. Huyo ndio ujumbe wa Mheshimiwa Mufti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu za Mheshimiwa Mufti zimefika, tumezipokea kwa furaha na tunarudisha maamkizi mema kwake na kumwombea dua Mwenyezi Mungu azidi kumuhifadhi na kumuongozea programu zake inshallah taala. Sawa na barnamiji yetu ya leo, atafuatia mzee wetu mzee Haruna. Alhamdulillah, leo tumetembelewa na watu wengi, watu wazima na vijana. Alhamdulillah rabbil alamina.
Afya. Bismillah, inaanzia kukaribisha wageni. Karibuni, karibuni wabibi na mabwana wote twawakaribisha kwenye mradi Afya Kwanza. Allah ametujalia na pia anatupenda, katuletea Sheikh Hamisi, kijana huyu mahiri, kijana huyu hodari, pia ni mchapakazi. Twamuomba Mola Manani ampe yake hifadhi, ampe zote baraka hapa na kesho akhera. Ametuletea mradi yeye na jopo lake, afya kwanza, afya kwanza kwetu sisi ndugu zake, bila ya kumsahau shehe wetu Abdu Joni. Huyu ni nguzo kubwa katika mradi huu. Ulikuwa ukiumwa walazwa hospitalini, huku ukifikiria pesa utatoa wapi. Ulikuwa ukiumwa huku ukifikiria pesa utatoa wapi ili uweze kulipia. Sasa Afya Kwanza imekuja, tibiwa hadi upone, Yote hayo matibabu Afya Kwanza italipa. Sasa Afya Kwanza imekuja, tibiwa hadi upone. Yote hayo matibabu Afya Kwanza italipa. Na hapa ninakomea. Tulieni ndugu zangu, tulieni kwa salama, kwa salama na amani. Afya, afya.
Sijasikia sauti. Afya. Neno afya kwanza inabidi na nyumbani liingie, na mtoto mdogo nyumbani kwangu mimi nikisema afya, yanasema kwanja, afya kwanja, ananijibiaga hivyo. Insha Allah jambo hili tumomba Allah subhanahu wa ta'ala lisiishie hapa, liendelee mpaka kwa wajukuu zetu. Allahumma amin. Ndugu zangu, humu ndani hamna yeyote aliyeingia ndani ya ukumbi huu isipokuwa ni mwanaafya kwanza. Hatukukubali haje yeyote ndani ya huyo ukumbi, na angekuja tungemweka sehemu yake. Hana ruhusa ya kuuliza, ye kazi yake ni kusikiliza tu, lakini hatukupata hata mmoja. Wenyewe wako humu ndani wote ni wana afya kwanza. Tarehe 1 mwezi wa 11 2024 ndio siku ya kwanza ambayo Mheshimiwa Mufti mstaafu aliweza kukata kitambaa na sisi kuweza kuingia ndani ya gurudumu hili la Afya Kwanza. Mbele kule alikuwepo Sheikh Jamal Saleh, mbele kule alikuwepo Muallim Abdi John, mbele kule alikuwepo sekretari mnamwona pale wa Mufti, mbele kule alikuwepo Mufti mwenyewe katika hali ya kukata kitambaa, na mimi nikawa katikati yao. Ndio siku rasmi walinikabidhi mzigo huu, ndio siku rasmi nimekabidhiwa jukumu hili, ndio siku rasmi nimekabidhiwa mlima huu ambao ni mzito ikiwa mtaikaa mbali na mimi, na ni mwepesi sana kama gisi leo mmefanya kuwa wepesi ikiwa mtashikamana na mimi. Afya. Acha nimshukuru kwanza mzazi wetu, mzazi wa mradi wa Afya Kwanza, ambaye kwa jina maarufu anaitwa Muallim Abduhu John. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee naye na ampe afya iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu, tangia tarehe 1 mpaka leo tarehe 26 ya mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka tarehe 26 ya mwezi wa kwanza 2025, idadi ya watu ambao tunao, wengine humu hawakuja ni wazee sana, wengine wana shughuli nyingi hawakufika, ni sawasawa na watu 716. Takbir, takbir! Hao watu 716 mtaweza kuwabeba kweli? Mwalimu, ni wengi sana, wanantia uoga, yaani wengi sana sana sana. Hao watu 716 walichangia pesa 10,000 10,000, wakanikabidhi pesa zao 7,160,000. Mwalimu, ni 7,160,000. Wameniambia chukua, tunakuamini, tuwekee hizo pesa. Hizo niko nazo kwenye mkono wangu na kuhakikishia hivyo. Hao watu 716 kwa ule mchango wa faranga 5,000 5,000 za kila mwezi, kuna wale walitoa mwaka mzima, kuna wale walitoa mwezi mmoja, Kuna wengine mpaka hivi wana miezi 3, kuna wa miezi 6, wengi hawajamaliza, wengi hawajamaliza. Ni sawasawa na pesa 4,940,000, milioni 4 laki 9 na faranga 40,000 bila kusita. Ukinikusanyishia hizo pesa zote ndani ya akaunti yangu mimi niko na 12 millions 100,000, milioni 12 na laki 1. Takbir! Hizo ndio pesa ambazo mmenikabidhi nyinyi. Ni pesa ambazo mmenikabidhi nyinyi. Nizifanye nini? Niende sauza au nifanye aje? Mwalimu, mimi niko na akaunti ya benki, akaunti ya benki kwenye Interbank. Ningeomba kwenye ma profaili za magrupe yote ya Muha, Mukaza na Ndahangwa, mkifungua utaiona akaunti iko wazi. Mwenyewe hana macho basi angeandika, na nitawaomba watu wote wanakwenda kuuliza pesa yao kwenye iko ni 1 2 7 2 9 6 0 1, Interbank Burundi. Nenda pale uulize, utaona pesa yako imelala pale ndani. Hakuna yeyote, sio mimi, sio Mwalimu Abdi, sio nani, sio nani, hakuna yeyote anaruhusa ya kushika pesa yenu mpaka mkubaliane nyinyi wenyewe ishikwe hiyo pesa. Na waombeni roho zenu zikae fasi moja, muwe na imani ya kwamba pesa yenu inawekwa. Na tangia leo insha Allah tutakuwa na siku moja rasmi kila wiki ya kutangaza walioingia ndani ya mradi na pesa inafikia wapi, na kila mtu atafahamu anadaiwa ngapi na amekwisha toa ngapi. Lumicash tuko na namba 2 66 10 38 86 kwa jina la Bizimana Omar. Namba ya pili 61 00 95 92 kwa jina hilo hilo la Bizimana Omar. Hizi ndio namba za Afya Kwanza. Afya Kwanza kwa hapa Bujumbura ina makao yake maalum. Makao makuu yanapatikana ndani ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Burundi Nyakabiga. Yupo dada pale anaitwa Mariamu Ali. Sehemu ukiingia pana kitambaa kinaandikwa Afya Kwanza. Hapo utamkutana ameikaa hapo kwa ajili yako wewe, ni mtumishi wako wewe, atakukaribisha vizuri, yoyote utakayemuuliza atakujibia. Ukienda Buterere, tuko na dada yetu mwingine kwenye msikiti wa vijana Istiqama, pale pale barabarani kwenye ofisi ya Komibu ya Buterere, mle ndani yuko dada anakusubiria wewe ambaye unaishi Buterere, Cibitoke, Mtakura, Kinama. Dada yuko pale atakumalizia. Upande wa Buyenzi, barabara ya 11 namba 50, kwenye kioski mle ndani yuko kaka mmoja yuko pale, ukienda pale atakupokea bila matatizo. Ukiruka huko Muha, ndani ya ofisi wa mzazi wa mradi huu Sheikh Abduhu John, mle ndani mle kuna kaofisi kadogo utakaona kanaitwa Afya Kwanza. Ukiingia mle ndani, hata yeye mwenyewe ukitaka, ukisema kama ni mwana Afya Kwanza, hata utapiga hodi, atakupokea bila wasiwasi. Barabarani Kuna wadada mnawaona wanawapitia hapo, wamevaa majile ya afya kwanza, wanapitaga hivyo hivyo, utasema ni wandawazimu hivyo hivyo mnavyowaona, wanawatembelea manyumbani, wengine mnawatukana na kashfa wanapewa, lakini wanasema kwamba hii ni vita, acha tupambane nayo, kesho kutwa hii jasho ifanye nini, ikauke. Hao fasi yoyote unamuona anakupatia resi, fasi yoyote atakupa resi. Mimi mwenyewe natembea kama upepo, sehemu yoyote utaniona wewe nisimamishe, nitakupatia resi, nitapokea pesa yako. Alhamdulillah rabbil alamin, hamna hoja katika huyo upande. Ndugu zangu, kazi hii ni kubwa. Leo tumekuja kwenye Assemblée Générale, yale ambayo tutakubaliana humu ndani ya huyo ukumbi hakuna kuyavuka. Yuko mtu kazi yake pale ni kuandika pointi kwa pointi. Imam Daudi yuko hapo. Ndani ya mradi huu tuko na wanasheria wakina Metri Ibrahimu wamo. Ndani ya mradi huu kuna wale wamekaa chini vichwa vishakachoka kwa kupanga maplan. Ndugu wetu anaitwa Isa Matata anatoka Cibitoke ya Rugombo, yumo ndani ya huyo mradi. Tuko na daktari, mnamfahamu kijana wenu kaka yenu Dr. Sudi na wakina Mamboleo wote wamo humu ndani. Ni mradi ambao umeikaa umetazamwa vizuri sana. Ndani ya mradi huyu tuko na watu ambao wamechukua sheria ya dini, tusiendi kinyume na dini. Mtamuona pale mbele ilikaa Sheikh Ibrahim Juma, ni mtu wa sheria ya dini, na yuko mwingine anaitwa Sheikh Jamali Saleh, na yeye ni mtu wa sheria ya dini, na mwingine anaitwa Khamis Khamis, na yeye ni mtu wa sheria ya nini? Ya dini. Kumbe hakuna cha kwenda upande, mambo yote yanachukua mstari wake. Naomba kiongozi anisamehe siku ya leo niweze kuwatangazia wanaafya kwanza. Hauwezi kubisha yoyote pamoja na cheo alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na mbele yangu, labda ni baba yangu, labda ni kaka yangu, labda ni mwalimu wangu, labda ni mdogo wangu. Nikimtaja hapa tunamuomba aje huko mbele. Hawa ndio ambao tunakwenda kuwakabidhi jukumu hili la afya kwanza ndani ya sehemu zinaitwa makata. Kata Muha ina kata zake, Mukaza ina kata zake, na Ntahangwa ina kata zake. Nitakayemtaja hapa sikumtaarifu mapema, nilielekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimtaja anakuja huko mbele. Alafu ndani ya ile kata nitawaomba watu wa ndani ya ile kata waweze kumuuliza huyo masuala ya afya kwanza. Watu wa Ntahangwa wote wapandishe mikono. Ni wengi sana wale mnaona ni wengi sana, itabidi wapunguze kidogo, tuteremshe Waislamu. Watu wa Mukaza pandisheni mikono. Kiongozi wapi? Ile ombi lako umeniomba tushirikiane, ni kweli palikuwa hamna ushirikiano. Huyu Imam Daudi wa kule Ntahangwa amenidanganya, amenikokota nikasahau kuja kukutafuta. Samahani kiongozi. Watu wa Muha pandisheni mikono. Watu wa saba. Mpaka anamwambia mke wake apandishe mikono miwili. Tunapoheshimu uongozi wake, ilikuwa nafasi ya kumzomea, lakini tutafanyaje? Acha tumuheshimu. Ndio ambao nyinyi mtaweza kuwauliza kuhusu jukumu hili la afya kwanza. Leo kidogo jasho yangu inateremka, mambo yote hamisi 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 hamisi, wakinikosa Mwalimu Abdi John, lakini leo alhamdulillah tumewapata wawakilishi ambao watakaochukua nafasi hii. Kwa heshima zao tunawaomba warudie nafasi zao. Tunashukuru sana ndugu waheshimiwa.
Mradi huu unakwenda kugeuka kwenye sura ambayo nilikuja sehemu ya mihadhara ya wakina mama nikaizungumza, kwenye sura ambayo nilikuja ndani ya misikiti wakanipokea Waislamu na sehemu tofauti nikazungumza, hasa upande wa Ndahangwa. Tulitembea sehemu nyingi sana tunazungumzia mradi huyu, lakini kuna wale ambao wanalia wanasema ya kwamba mradi kweli tunauona kama mradi, nimeshatoa 70,000 zangu, nimetoa 30,000 yangu, nimetoa faranga zangu 20,000, mbona mradi unakwenda mbali sana mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 11 2025, mbele yetu kuna miezi 10. Vipi mradi unakwenda mpaka hii miezi yote? Kwa nini usianze hivi sasa? Simu zilikuwa nyingi, hasa kiongozi wetu ambaye ni mzazi wa mradi huu Sheikh Abdi John alipatwa na simu nyingi sana, mpaka wengine wako kwa mganga wameziwiliwa, wanampigia na picha, ndio sasa unitoe kwa mganga. Namuona siku moja ananipigia simu, niko Buyenzi, Mwenyezi Mungu amsamee mwalimu wetu, ananitaka we, Yesu ananitaka we Hamisi, naambia naam. Uko wapi mwalimu? Hamna hata salamu. Nasema uko wapi? Niko Buyenzi. Sasa hivi mpigie Daudi simu, uende pale Maison Vert, kuna mtu anadaiwa 72,200 leo na siku tatu hajatoka mle ndani, nenda umtoe haraka. Yeye mwenyewe mwalimu anavunja sheria. Sasa mwalimu tukamtoe huyo, ni mtu wa afya kwanza. Nimesema pa question, nasema français hivyo. Nimesema nenda kamtoe, masuala yatakuja baadaye. Mwalimu, mbona sina essence? Nimesema kamtoe. Nimesimama Waislamu, nimekwenda nikamtafuta Imam Daudi, tukaenda kumtoa mtu huyo. Huyo ndio mwalimu Abdi John. Mwingine anampigia simu, mwalimu, niko hapa kushifaa. Juzi wameniandika 10,000 na nishatoa 5,000 ya mwezi wa 11. Mwalimu ananipigia simu, Hamisi uko wapi? Mwalimu hapo sasa sikubali. Mwalimu hapo mimi hapo sikubali. Nenda kamtazame basi hizo pesa utaniomba nazo mimi. Imani zake zikamuingia. Nikamwambia ndio iwe mwanzo na mwisho simu kukupigia unatuinua sisi matelefoni. Hizi pesa zinasubiria mwezi wa 11 tarehe 1. Sasa hapa juzi akaona ya kwamba huyu mtoto nikimwambia tena simu yangu itakuwa ngumu. Akanifanyia ujanja, akanipeleka Cankuzo. Tunaenda naye mngari pole pole. Huyu mwalimu Abdi John mnamuona. Njoo akaenda ananiingiza sasa mkichwa, sikia kijana. Kuna wakina mama wengi ambao wameshatoa pesa zao 77 na kama nawaona wamo mle ndani nawaona. Sasa mambo ya kuwasubirisha mpaka mwezi wa 11 mimi siyaoni sawa. Aha, tufanyaje kiongozi? Twende tuitishe Assemblée Générale. Tuanze. Nikamwambia mwalimu atuanze. Hapo hatuanze. Kwa sababu mikakati ambayo tulipanga sisi bado haijafikia. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimjalia mwalimu wetu ana upeo wa mbali sana na atakuja kuyazungumza yeye mwenyewe, akanionyesha plan B. Ndio wasema Wafaransa Maki tuta njia ya pili ya kutokea kwenye hichi kitu ili watu watibiwe tu. Alafu wewe Hamisi na Daudi na Nana Sheikh Ibrahim nao ngoja mwezi wa 11, mngoje hiyo mwezi wa 11. Lakini mimi hao watu wangu, mimi si ndio mzazi wa mradi? Kaambia ndio. Mimi si ndio baba? Sasa mimi baba nataka hao watu wangu hawa nianze kuwatibu hivi hivi karibuni. Tarehe ngapi? Tarehe 26 baada ya hicho kikao mimi naanza kuwatibu. Ah, mwalimu. Na hospitali umeshapata? Niko na hospitali. Naanza kuwatibu, lakini kwa njia ambayo nataka kuipitisha na tukubaliane nao wote, kisha tuanze matibabu. Mimi nikamwambia pamoja na matibabu, mimi ni mtu wa sheria, nitabakia kwenye sheria yangu. Pesa yangu itabakia pale pale kwenye account, watanipa pesa zangu za mwisho wa mwezi, niko na waandalia karte mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 2025. Afya, afya. Niliwaambia juzi kwenye ka video mkaona mwenye hana macho aweke ya nini? Ya mbuzi.
Na mwenyewe hana miguu aweke ya kondoo. Leo hapa tunatoka humu ndani, maana nyinyi mnawawakilisha wale ambao hawakuja wote. Tunatoka humu ndani, tumekubaliana jambo, tunakwenda kulifanyia kazi. Tunaaibika sana sana sana. Mtu anaumwa, wanamwandikia serumu 21, anafika 500, anasema kwamba niandikie ordonnance nile wapi? Nyumbani. Hana nini huyu? Hana pesa. Akikaa barabarani unamuona Sheikh Hamisa amependeza, 300,000 mfuko hana. Aibu hii. Na sisi tuko na watu wa vile hawa, haiwezekani. Tumesema haiwezekani. Au anaingia mtu kwa mganga mkichwa, anafikiria kwamba mimi pesa nitatolewa bila tatizo hata hili. Wamtunze kwa heshima na adabu. Watakuwepo akina kaka wakuja kumlaza kaka ambaye anaumwa kwa mganga. Atakuwepo dada anakuja kumlaza mama ambaye anaumwa kwa mganga. Anaandikwa nyuma yake, panaandikwa aje? Afya kwanza. Anatizama dawa anazompa na chakula anachokula. Mwalimu alianzisha mradi ambao unaitwa hivi: sufuria zote, chakula chote kwa mtu anaitwa wa afya kwanza. Akiumwa Sheikh Jamali hapa, hatumtaki mtu kwa mganga amemletea chakula, hatutaki. Tunamtaka mtu kwa mganga na bahasha yake na faranga yake 1000 kwa mganga. Hapana chakula ambacho kinakula wale ambao wamekuja kumuuguza pale. Labda ana ordonansi ya madawa inaomba faranga 40,000, unamletea chakula ulipika 17,000. Hii ni akili, ni ujinga. Hii chakula hatokila, alafu uko unatafuta dawa, mtu anakufa kwa kufikiria dawa nitaitoa wapi. Kumbe hizo akili mwalimu anakuja kuzivuta kwenye vichwa vya hii jamii. Itoke kabisa. Acheni akili za kwenda kwenda kwa mganga na mavyakula vyakula, anakuja kuvuta. Mzazi wa hiyo mradi ametuandalia kitu kinaitwa sport, ambayo leo kuna mzee wangu amekwenda Ulaya, walimkutana na magonjwa 17, alafu wanamwambia hivi, ungaliki unapumua hivi, wewe ulikuwa wakufa zamani, kosha jifia zamani. Manake mimi mwenyewe nina miezi kama ni miaka miwili sijui hata kwa mganga wanapimaga, hata malaria sipimi, hakuna. Huyu Imam Kanjali huyu juzi ametuambia vitu vya maajabu sana. Walikuwa wanne sehemu wanakunywa kahawa mara tano. Anakuja mtu ambaye wanamfahamu ni mganga na nini, anataka kuwapima. Kwenda kuwapima wale watu wanne, walikutana wa afadhali ni yeye, lakini wale wengine wote wakamwambia hivi, nyinyi mnatakiwa mwe kwa mganga waweke serumu, maana tunaumwa na hatujui, tunaumwa na hatuna habari. Mwalimu alileta mradi ya kwamba watu wa afya kwanza, diabetes tunapima, malaria unapimwa kwa nguvu, na nyumbani kwako wanakufuata, tujue una uko kwenye kiwango gani. Watu wanakufa hovyo kwa sababu ya nini? Ya haya matatizo. Kumbe watu wa ihsan na watu wa idena tuwapunguzie kazi. Mtu anakufa hajui sababu ni kitu gani, anakwenda. Afya kwanza, maiti inaikaa kwa mganga wiki, unamsikia Sheikh Sudi kwenye mikro, milioni 2, milioni 2 wanatangazia kwenye mikro in semaine. Jamani, hii ni inna lillahi wa inna ilaihi. Maana jamii utasema hamna yemu wasomi, watu utasema hawapo, sijui watu wa namna gani. Inatangaziwa, inaenda kugombolewa maiti. Hili shirika la afya kwanza limesema bye, hawatakubali watu wa afya kwanza, maiti ibakie wapi? Kwa mganga. Huyu ni mtu wa afya kwanza, analipaga. Tunavaa hili jambo sisi, sio la misikiti tena. Tunakwenda kuichukua maiti yetu, tunalipa pesa zetu, hata ziwe ngapi tunalipa. Leo tuko na 12 millions 100,000.
Mwenye nimwambieni hapa mnashtuka. Kwa pesa yako 10,000 na ile 5,000 umetoa. Tumefika kwenye hii hesabu. Amuone kama tuko na nguvu. Nguvu kubwa sana. Wamekuandikia wewe kwenda Kenya kufanyiwa upasuaji. Wanahesabu ya kwamba huyo mtu italibidi alipe milioni 7 za kwenda wamfanyie upasuaji. Maana milioni 7 kwa hao watu ambao tunao hapa, kila mtu hapa anatoa faranga yake 10,000 10,000, tunamchukua tunampeleka Kenya. Mtashinda kutoa dimi dimi. Milioni 7 ifanye nini? Imeenea. Ni nguvu tuko nayo kubwa ikiwa tutaipeleka sawa sawa na tukatumika vizuri. Ndugu zangu, kuna sehemu ya masuala yatakuja baadaye. Acha mimi niishie hapa ili tuweze kuendeleza programu zingine. Nitarudia tena kwenye sehemu hii kuja kujibu masala. Hakuna suala lolote ambalo ulikuja unaliandaa leo eti litanishinda. Salamu.
Mheshimiwa kiongozi wa Afya Kwanza, Mheshimiwa kiongozi wa mkutano mkuu wa COMIBU Sheikh Abdi John, Mheshimiwa Ramazani Murisho, ningosema ni secrétaire général wa COMIBU sortant, Mheshimiwa Sheikh mashehe zangu wenye wako hapa, Mheshimiwa Asumani Nyamundende, sekretari wa COMIBU katika komine ya Mukaza, waheshimiwa Waislamu, wa baba zangu, wa mama zangu, wa bibi zangu, wadogo zangu, ningependa tena kuwatolea salamu ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama gisi moderateur amesema, kwa majina naitwa Saku Abdul, niko maître, nimemaliza masters kuhusiana na mambo ya siasa, science politique, kwenye Universite ya Taifa. Mwaka uliokwisha ni kweli tumeitiwa na mheshimiwa baba yetu, kaka yetu, Mwalimu Sheikh Abdi John ametuita ili tuweze kufikiria na kupanga gisi gani hii bima ya afya kwanza iweze kuwa imara. Ni ukweli tulifanya mikutano mingi sana na tuliweza kuangalia gisi gani hii bima inaweza kuwa na manufaa katika jamii yetu ya Kiislamu. Ni kweli tumeweka tunaweza tukaita reglement d'ordre intérieur au statut, na kuangalia gisi tunaweza tukapata kusajiliwa na serikali ili tuweze kuwa mambo yaweze kuwa yako sawa, na tumeweza kuiandika kama project au program nzuri sana, japokuwa tukiifatisha sisi wote itaweza kutufikisha katika malengo mazuri sana. Napenda sana kufurahi na kumpatia pongezi kiongozi Sheikh Hamisi Hamisi wa Afya Kwanza kwa jitihada anayoifanya na ekipe yake kwa ujumla, ili kuhamasisha Waislamu kuweza kuingia katika bima ya afya kwanza. Ningependa kugusia kidogo, niweze kuwakumbusha umuhimu na fadhila kubwa ya kupata afya kwanza kama kitengo cha afya. Hichi ni kitu kikubwa sana katika jamii yetu ya Kiislamu, na miaka mingi huwa tumekuwa tumechelewa sana kulifanya hili jambo. Kuona maimamu zetu, mashehe wetu wamejifikiria hichi kitu ni kitu kikubwa sana katika jamii yetu. Nikizani mnajua magonjwa huwa ni kitu kinakuja kwa ghafla. Mtu anaweza kaugua kwa ghafla, na kama magonjwa yanakuja huwa yanapeleka mambo mengi katika familia. Ni kweli kuna siku zilizokwisha nimeona umoja baba ni mfanyakazi, anapata pesa zake za mwisho wa mwezi, anaishi na familia yake, lakini kipindi magonjwa alipomfikia akaenda hospitali akalazwa. Nimekuja kushangaa kuona kama familia ilikutanishwa, familia yote, babake mdogo, babake mkubwa, shangazi yake, dada yake, mdogo wake na watoto zake wakubwa, Wakaikaa fasi moja ili waweze kuchangia pesa ili huyu baba aweze kumlipia pesa za kwa mganga. Unaona kama hichi kitu sio kitu kizuri katika kuonekana katika sura, kwa sababu mtu ni mfanyakazi lakini anaugua, anashindwa kujitibisha. Sioni kama mnaona hichi kitu kama kina ugumu mkubwa sana. Mtu ameugua yuko kwa mganga, anakosa faranga za kuuza dawa, watu wanaanza kupigiwa simu. Eh bana, ndugu yako ameugua, ndugu yako iko hivi, tumana pesa hizi, tumana pesa hizi. Ni ukweli ni kusaidiana katika familia, lakini huwa vinaleta kero katika miongoni, katika nafsi za watu. Lakini kuona mashehe wetu, maimamu wetu walijifikiria hichi kitu ni kuja kutoa au kutafuta suluhu au kutafuta jibu katika ya matatizo. Katika ya matatizo yanayokumba sisi wote, yanayotukumba sisi wote, tuko miongoni, tuko hapa. Maana yake hichi kitu kina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu kinamfichia mtu kwanza aibu yake, na cha pili kinamsaidia mtu kujitibisha kwa uwepo, kwa urahisi mkubwa sana. Hii bima ya afya kwanza ina faida kubwa sana. Naweza nikasema faida zinaweza kuwa ziko karibu tatu. Kuna faida iko katika kiuchumi. Kiuchumi, kuna faida iko katika afya ya muuguzaji au mwenye ameumwa, na kuna faida iko katika kidini, kwa sababu ni afya kwanza inafatisha misingi ya kidini. Kuhusiana na kiuchumi ningependa kuongelea kwa sababu kama mtu ni mwanamemba au ni mfuasi wa Afya Kwanza, alichangia pesa zake kumwezi au katika mwaka, kipindi atakapougua atakuwa iko na asilimia kubwa ya kama atatibiwa. Maana yake zile pesa zenye angezitumikisha kwa kulipa matibabu yake zinasaidia familia, kwa sababu ukiangalia zilizochangia na matibabu utakayoyapata au na pesa ziwataka wa Afya Kwanza takulipia, unakuta ni pesa nyingi sana kuliko na zile zilizochangia. Maana yake zile pesa angezilipa kwa mganga zinabakia katika familia na zinasaidia mambo mengi katika familia. Unaona katika uchumi wa familia unakuwa umepanda zaidi sana. Hiyo ni faida kubwa sana katika wamemba au watu wafasi wa Afya Kwanza, na ni vizuri tuweze kufahamisha na kuhamasisha wengine ndugu zetu waone umuhimu. Iko na faida tena katika uchumi kwa sisi au kwa nyinyi wale watu mko na watumishi, mko na mashirika yenu. Unakutana mtu iko na ofisi yake, iko na watumishi watatu, wanne, watano. Kama unawalipia kwenye bima ya Afya Kwanza, hii inasaidia sana. Au kama uko na watoto umewalipia, hii inasaidia sana, kwa sababu wewe kama bosi au wewe kama mkubwa wa familia inakuwa hauna matatizo mengi sana kwenye akili yako, hauwezi ukapoteza pesa nyingi za kulipa matibabu. Zile pesa ungezipoteza au ungezitoa kwa kulipa matibabu, unazirudisha katika mfuko wako na unawekeza na unaweza kuwa na maendeleo. Hii bima ya Afya Kwanza ina faida katika afya yetu. Kwa sababu mnaijua afya ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, kwa kufanya kazi, kwa kufanya ibada au kwa kuonekana katika watu, kwa sababu mtu mwenye yuko na afya huwa muonekano wake unapendeza akiwa pamoja na watu wenzake. Kwa sababu utakuwa uko mwanamemba na uko mfuasi wa Afya Kwanza, unakuwa umeweka assurance kwenye afya yako au unakuwa umewekeza kwenye afya yako, kwa sababu unajua ukiugua utapata matibabu. Ukiwa mdhaifu au kama gisi kakaangu alisema Hamisi Hamisi, wanakwambia utaenda kutibiwa Kenya au nchi jirani, lakini unakutana uwezo wako ni mdogo, lakini kwa sababu uko katika Afya Kwanza, maana yake unakutana inakuwa ni urahisi katika afya yako, inakuwa iko imara na inasaidia katika afya, kwa sababu mtu anaweza akajitibisha mapema, kwa sababu anasema mimi niko mfuasi wa Afya Kwanza, naweza nikajitibisha mapema kwa sababu niko na ile carte ya mwanamemba wa Afya Kwanza. Huwa wengi wanaenda kujitibisha kwa sababu wamekawia, kwa sababu ya kukosa pesa. Mtu anaweza kaumwa, maradhi yanamsumbua, lakini kwa sababu pesa hana, Anaenda kwa farmasi, anamwadisia yule mganga, anampatia dawa, lakini hakwenda kufanya maexame kwa sababu pesa hana za kufanya maexame kwa mganga, consultation. Lakini kipindi utakuwa uko mwanamemba wa Afya Kwanza, hii inasaidia sana, maanake afya yako uko na ile assurance, uko na ile na carte ya mwanamemba, unaenda kwa mganga kwa sababu unajua kama nikikuwa nimeumwa, wakiniandikia ordonnance au nikilazwa hospitalini, bima ya Afya Kwanza itanilipia. Mtu kabisa katika afya yake inakuwa iko na faida kubwa sana. Iko na faida tena katika imani yetu. Ni kwa sababu kaka yangu alisema Hamisi hapa, mimi naweza kuwa niko mwanafasi wa Afya Kwanza, nimechangia huu mwezi, mwezi wa pili, mwaka wote, lakini Mwenyezi Mungu akanilinda akanipatia afya njema, sikuumwa. Zile pesa zangu zilizochangia zana, nikajiuliza sasa zitafanya kazi gani? Zitasaidia kwa ule ndugu yangu Muislamu anayeumwa au aliyougua ili aweze kupata matibabu. Na hiyo katika imani yetu inakuwa umetoa swadaka.
Ama mama wawili mmeelewa, kuna kiongozi ni Sheikh Hamisi Hamisi, ama mzazi ni Sheikh Abdi John, na mtoto wa kwanza wa Afya Kwanza ni Muhammad Kanjari. Salamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Katibu, mjumbe wa ofisi ya Mufti katika mkusanyiko wetu wa leo, Mheshimiwa ndugu yangu mpenzi wangu, kiongozi wa jamii ya Komibu katika sehemu hii ya Mukaza, Mheshimiwa kiongozi wa Afya Kwanza Sheikh Hamis Khamis, mjumbe rasmi wa kamati ya maandalizi Metre Sakubu Abdul, ambapo tulikuwa tukiwasubirini na mmejaliwa kufika, waheshimiwa mashehe, maimamu, wake kwa waume, niitoe salamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuifikia siku ya leo. Naziomba sala na rehma zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad. Allah, Allah, ninakuomba safina hii uiweze kuilinda, kuipa usalama mpaka siku utairithi dunia yako Mola wetu. Waheshimiwa, si kipengele cha mawaidha, hapana. Ni msafara maalumu tukiwa katika jahazi, safina, abiria ni sisi na marubani wetu, na msafara umeanza, na sidhani kama kwa mwenye akili unaweza ukajidumbukiza ndani ya maji peke yako ili ufe. Hapana, tumekuwa familia moja. Hii ni familia moja. Project hii tuliianzisha, hatukukaa wenyewe. Fikra ni ya kwangu, alhamdulillah, na mara nyingi huwa nikiwa na fikra naisogeza kwa ndugu yangu, rafiki yangu sana sana, Alhaj Kasim Captain, Mungu amuhifadhi sana. Lakini hii sikujaliwa kuimsogezea, nilipiga mbizi mwenyewe, nikawa na shaka labda angenihoji mengi sana, kwa kuwa kuna wakati mwingine inanilazimu kumkatalia. Lakini kumuona ndani ya ukumbi huyu leo imetuliza nafsi yangu kwa kuona kuwa aliyapokea nje na akayasapoti, na kila siku akisogea kuyasapoti huwa ninaona kumbe muono wangu umepatia. Katika watu ambao mengi sana nikiyasukuma mbele akiyasapoti, naona muono umeyapatia. Alhamdulillah, nazidi kuwa na imani tena naamini kuwa safina hii itaelekea pazuri. Miezi miwili walikaa madaktari, kiwa Dr. Sudi, Dr. Mamboleo alikuwa kwenye ufunguzi, mwanasiasa huyu ambaye amesomea siasa ndani ya sayansi hiyo, Metre Abdul Sakub, walikuwa wataalamu wakina Matata Isa, kweli ni wataalamu na ndio ambao wameweka plani Ya mifumo ya strategia ya COMIBU, ilikuwa ni watu wenye busara, na hawa ndio wamekalia kuiweka katiba mpya ya COMIBU. Tuliwaamini, tukaona kuwa mawazo yao yameshiba, wakiwa Metre Ibrahim, kijana hodari sana, hakujaliwa leo, alikuwa na neno na yeye hapa. Dr. Sudi angelikuwa na neno. Walikuwa waengineer, watu wenye ujuzi wa kujenga na vinginevyo, walikuwa mashehe. Tukawakabidhi tume ambayo imefanya miezi miwili, wako wanajifunza sheria, mitazamo, miangaza, wakamaliza kitu chao, wakawa na hamu siku moja waje wakisomeshe kwenye umma, wakae hapa wakisomeshe. Ikaonekana bado hatujawivisha, kwa sababu wataosomeshwa ni sisi, ni huyu umma, lakini bado muda upo, na kama mlivyofuata diskuri yake nzuri tamu tamu zaidi ya Bwana Sakubu hapa, ambayo inakwenda na akili ya kisiasa, siasa kabisa, namna kitu kinaweza kwenda, ili tuone. Wallahi bado tutawahitaji mbele na tutaitana tena na tutakaa, watajaribu kupanua sana hizo sheria zao, miangaza na mengineyo. Baadaye chombo kilianza kwa kuwa kama kilivyoandikwa kule initiative, utasho, kutaka kwa maimamu, wanadini wana utasho fulani wa kukifikisha kifikra chao. Kwa hivyo kiliripuka kitu hichi baada ya kumchagua kiongozi wa mradi Afya Kwanza. Ni mradi mmoja katika miradi itakayokuja mingi tofauti, sawa na kibao kile cha initiative ya utasho. Na alianzisha kazi mwezi wa 11, 12 na wa kwanza. Projekti hii ilikuwa inalenga nafasi 5,000, kuwasajili Waislamu 5,000. Hawa watu 5,000 ilikuwa inaonekana kama ni mtaji wa kilo, lakini inasema yale yale wanataja 2040 nadhani, si ndio siasa inasema itayotufikisha kwenye 2060. Kwa hivyo tulikuwa kwenye 5,000, lakini tutaanzia 1,000 yenye itatusafirisha kwenye 5,000, na ile 1,000 itakayotusafirisha kwenye 5,000 ndiyo ambayo tumepewa hesabu leo ya watu 716. Bado mimi nina hesabu ndogo mfukoni, nitaongeza, ambapo nafasi zimeonekana zimebaki za watu 284, na endapo hawatoenea ile ile idadi itakuwa imefikia, itasimamia hapo, kwa kuwa mpaka tarehe 1 mwezi wa pili, ambapo itakuwa dimanshe ijayo, tutakuwa tumefunga kupokea mtu tena, tutakuwa tumefunga kupokea. Tunasafiri na idadi ya watu 1,000 mpaka tuone mtazamo na kuna nini, au siasa itatuonesha nini mbele. Natoa shukurani nyingi sana kwa Mheshimiwa Amiri, kiongozi wa maimamu Buterere. Nitasema heko na sapoti kubwa sana kuona umetupiga fufu, tena fufu isiyokuwa na mfano katika kata zingine, na kujivunia sasa leo shiari ya bendera tukufu ya Afya Kwanza kuipandishia katika mji wa Buterere, kuuchukua kama mji ambao utaendelea kuheshimika na kubobewa na kuona kuwa ni mji wa thamani uliosapoti mradi kama huyu kwa moyo na mikono miwili. Waheshimiwa, tunaweza tena, tunaweza na hatuwezi kushindwa, na tutaweza, na insha Allah tutafika kuweza zaidi, wala hatuwezi kushindwa. Semeni insha Allah. Afya, afya. Tulikaa tukatazama, tukaona hakuna kitu kinaangamiza binadamu kama afya. Hakuna harusi humo ndani unavunda wewe, hakuna harusi, haiwezekani, itakuwa ngumu. Hakuna shule, hakuna msafara mtamu kama utakuwa uko ndani unaoza. Juzi nimemtembelea mzee wangu kaka yangu Alhaj Mateso Mgwagwa hapa Rohero, hali yake si nzuri, Maradhi amepigika kweli, ameniambia historia mpaka nikapata uchungu sana. Namwomba Mwenyezi Mungu kupitia waja wake hawa ambao mko hapa, yule ni mmoja katika wazee ambao wanamjua Mola wao, wamemwabudu Mungu. Allah mfanyie Haji Mateso shifaa kamila ya Rabbal Alamin, muondolee maradhi na uchungu katika afya yake. Allahumma. Alinambia Sheikh Abdi, kama mlitumikaga mashehe na maimamu baada ya dawa misikitini, kitu cha kwanza leo mmefanya ni hicho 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 ndo cha kwanza. Vingine vyote tuweke karoku msikiti nje, tufanye nini? Hicho ndio cha kwanza. Alinieleza mengi na kumbe ndio cha kwanza, akasema na support. Maanake kinasapotiwa na watu, na kama we hauto sapoti wengine wanasapoti. Wako mama zangu kutoka Gitega nadhani wameingia katika wamemba. Shehe, hatujafika Gitega, lakini mtafute adresi huko huko Buyenzi, mtuweke tuwe tu Wanyabujumbura, na wenyewe wameingia huko. Haitoshi humu kuna ndugu zetu ambao sio Waislamu wamo humu. Kuna ndugu zetu ambao sio Waislamu lakini ni binadamu, na afya haitizami tu Muislamu na binadamu. Wamevutiwa na hichi kitu mpaka ofisini wanakuja na wao wamo humu. Wamo humu. Sema na mimi nitaingia, naona kama ndo hivyo. Ndugu yangu, unaweza kupata huduma ya kula, unaweza kupata pesa za kutibisha mtoto, unaweza sawa, umempeleka hospitalini amerudi, unaweza kumnunulia daftari, unaweza kusafiri ukarudi. Lakini akiwekwa mtu hospitalization hospitalini, siku hiyo watakuona unashinda uso umekunjama, unakunja kunja uso, manake pameingia tatizo lingine. Mwisho unamwambia hata mama yake, mpe kwanza kilulugunja hapo kidogo, ishi hapo, sio aspirine, aspirine tu itatosha, msikilize moto, umepunguka. Unamlazimisha mtoto kupona kwa nguvu, kwa nguvu. Jamii yetu imebaki nyuma, jamii yetu imebaki nyuma, tena iko mbali na kwenye jamii za wengine zinapiga paa. Harusi solidarite yake ukiitizama iko hovyo. Tizama mpaka jamii yetu kubaki nyuma. Ukienda Prince Regent kutizama mgonjwa, kuna bakuli 8 asubuhi za chakula, kuna bakuli 7 za saa 6 chakula, jioni ndo zinakuaga nyingi, karibu 30. Acha nami nipeleke kandizi. Ukimkuta mpe kwanza kandizi kangali na moto, hawezi kumaliza hivi vyakula huyu mgonjwa. Hapa juu ya kichwa chake kuna ordonance inataka franka 17,000 na watu wako wamemwandikia dawa, inshallah Mungu atamponya. Mungu hawezi kumponya, Mungu hatamponya, Mungu hatomponya huyu mtu. Jamii yetu haijui kupeleka bahasha hospitalini ya pesa, haijui. Maana mimi niingie na envelope yangu kwa kichwa cha mgonjwa, bwana poleni sana, mna 15,000. Yahya ameingia mna 10,000. Maana yake hata mgonjwa anaweza kutamani abakie hospitalini anaugua kila siku. Kumekuja bahasha, lakini vyakula viko vinaliwa pale nje, watu wanapanda mabakuli. Tubadilishe mfumo. Ndo vile vile hata harusi si unaziona lisedi lake, wakina mama wanajua, mwenye bassin, mwenye gourde, mwenye bido, mwenye kashwashwa kama ni kashwashwa, mwenye nini, vinakwenda vinajazana kule. Hivi vitu havitamsaidia huyu. Hizi jamii za wenzetu wanamwambiaga mwenye alioa aweke tu kinywaji, hapana vyakula, kinywaji, alafu envelope zenyewe zitamfuata, anatoka ananunua Karina. Karina ndo faida hiyo. Yani tubadilike Waislamu, kule kubadilika ndo kunatupeleka sasa huku. Muono wetu unakwenda kufikia kwenye watu 1000 na watafika. Sheikh Hamisi utafikisha hawa nadhani. Unabakia na place za 284 watu. Nenda ukamwambie jirani, mama yako mzazi anakuchokesha kumtibisha, baba yako, kaka yako amezungumza metresa kubwa, anasema mlete. Ni kampuni ni ya manake, kampuni ya mtu ni ile familia yake, ndo kampuni yako. Manake mimi ni baba hapa, kuna watoto, hii ndo kampuni.
Hawa wote ni watumishi wako, peleka kwa Afya Kwanza. Sasa wewe una shule, una wapi? Hamisi ana masomo wote alirunda humu. Mimi nina kampuni yote niliweka humu. Zile kampuni zinakufanya wewe utulie. Kwa huyu wakati bado watu wanavitazama, eti acha tuvitazame na vitaendelea, vitaendelea. Kama haviendelei ni wewe utarudishiwa pesa yako wende. Wewe ndio umeviu, kwa sababu pesa amezitaja milioni 12 na laki moja ziko mu akaunti ya Interbank katika idadi ya mlolongo wanaoichunga kaunti na saini zao ni muhimu na mimi ni muhimu, manake pesa imekaa tunaitazama, hapatoki hata tano. Shughuli ili ianze, anajua alivyosumbuka kuizifanya ofisi ziwe ofisi, viti, kompyuta za ofisi, ghasia za ofisi, jile za ofisi, mambo haya haya na ya ofisi. Nilimkabidhi mkopo wa milioni 7 na yatamka mbele yenu, usigusi pesa ya Waislamu, nakupa milioni 7 na zaidi, iko na malaki hii ndio uende unagusa. Mimi nitakwenda nadai pesa hii taratibu mu Waislamu na itarudi yake, itarudi kwa itarudi, lakini usigusi hata tano. Hiyo pesa ikae hivyo hivyo, na ipo salama, wallahi ipo salama, ipo salama. Milioni 12 na laki moja ipo salama. Kila dakika kumeingia ngapi? Pelekeni benki, pelekeni benki, peleka banki bwana, ni vitu gani? Ikae huko, maana asiwe hata mtu mroho. Hiyo ni pesa ambayo kesho inaweza kutuzamisha. Tuliona waliotangulia namna leo wako wanakutana na mazito. Hiyo iko na haijapoteaga, na hizo sifa hatuna. Tunabeba mamilioni ya mahujaji miaka. Mimi ndio hazina ya mahujaji Burundi, kuweka mamilioni yao yanawekwa chini ya amri ya katibu, yuko pale ana captain, ziko au tagusa, ziko zinakaa mamilioni, malaki ya dola ziko. Hizi ni za mahujaji, haiendi fasi. Kwa hivyo hizi ni amana Waislamu na zinalenga kitu kizuri. Hii ni kutaka kukutulizeni. Kwa hivyo hizi milioni 7 na kidogo nadaiwa mimi, unadaiwa wewe, tunadaiwa sisi watu wa Afya Kwanza. Zinakutisha. Mimi nilipomuonesha hesabu mwanzo nilimwambia kama ungeeneza watu 5,000, watu 5,000, hizi milioni zangu 7, kila mtu angenipa franga 350, 350. Chukua karatasi ufanye. Kwa watu 5,000, milioni 7 utaziona ni chini. Kama nimekosea mnizindue. Ni hizo. Sasa wewe watu afya kwanza. Haya, hakuna hawa 1,000. Kila mmoja akinipa franga 7,000 7 7. Tena akitaka azinipe 500 500 kwa mwezi, miezi 12, mimi nadhani narudisha. Nikisema 2005 mpaka mwisho, kila wakikupa 5,000 za mwezi waweke 500 juu. Kila wakikupa 5,000 kwa mwezi waweke 500 juu. Mimi nitarudisha milioni zangu 7 ambazo zitakuja, atakujaga kuzitoa tafsiri ye mwenyewe. Siku moja atawaambia palinunuliwa hichi, palinunuliwa hichi, palinunuliwa hichi, na mtazielewa ambazo haziruhusiwi kwenda kuuguza mwa ile konti eti ndio ilipe. Hapana, ile konti inabaki vile vile. Hizi insha Allah akishakaa chini akivitunga atawaambia namna gani zinaweza zikaja kurudi kwangu, labda kesho mkahitaji tena nikaazima tena katika miradi ya maendeleo. Semeni insha Allah. Hii Afya Kwanza nimemwambia, bwana, hii projet yako wewe endelea, wakupe 77,000, lakini kule ambapo unatufikiria tarehe 1 mwezi wa 11 2025 ndo tuanze. Wengine tunaweza kuvichoka, tukaona ni virefu, tukaregea hata kwa tunakulipa hizo pesa. Sasa we bakia hivyo na mradi wako na unawadai, lakini leo mimi naingiza kitu kama su projet ingine, su projet kwetu, si tuendelee tunakulipa.
Aka kasu projet kenye mimi ninaingiza ndo ninapenda leo mnisapoti, mkinikubalia kana kwenda kuanza na tunaanza kumtibu mwanamemba wetu. Semeni inshallah. Yeye anaendelea na zake zile, anaenda kudai, lakini sisi tuna utamu, Afya Kwanza ianze kazi, na kule tunamlipa franka zake 70,000, 10 za kujichajili na 60 zile 5,000 5,000 aziweke mpaka mwezi wa 10 tarehe 30 atatuambia kuna hesabu ya ngapi kwa sisi watu 1,000. Kwenye watu 5,000 ilikuwaga tuwe na milioni 300, ndio ilikuwa katika hesabu milioni 300. Sasa katika sisi watu 1,000 zitakuwa milioni ngapi? Ile ni rasilimali. Rasilimali maana yake akiba ya safari, ambapo haitokuwa hiyo hiyo, tutaendelea kuwa tunachangia ile hazina assurance yetu ya franka 5,000 ili wewe kesho ukiumwa utibiwe. Jamani, kuna mtu ukimuona kwa mganga mkira, unaweza ukasema huyu naye kukira, huyu ametoa hela, huyu kukira hospital huyu unakuwa huko unajivunia watu wako, familia yako. Ndio maana uko Kira. Mbona uko Kira? Kuna mtu Kira unapitaga unaitizama tu kwa mbali. Kwa nini usiingie na wewe? Unameza mate, unatamani na wewe ungeugulia pale. Maana kuna sehemu kwa uzuri wa sehemu inamfanyaga mtu aanze kupona hawajaanza kutibu. Lakini kuna sehemu unakwenda kuugulia mwenyewe, unatazama kunguni ziko zinaanguka na mabala, gonjwa linaongezeka, alafu eti utapona insha Allah. Utapona aje mwa hii hali? Lakini kupitia wana Afya Kwanza, tukikaa tunasema tu ni ngapi juu, tunazoea gharama nyingi kubwa kumkuta mtu ni mara kidogo sana sana, ni pesa ndogo ndogo ndo zinatusumbua. Juu kumkuta mtu ndani na 500,000 ya matibabu ni ngumu, na hata kama anayo kuitoa ni adhabu. Iko 500,000 yangu ilikuwa na projet, maradhi yanakujaga yanapitua usalama wa ile hela zote nasambuliwa, na unakwenda kukopa, na msikitini wanaanza lillah lillah. Hewa usinitaji jina lakini bwana nitakutaja, wasiniambie mimi imam kama ni mwizi, lazima nikutaje. Lillah, haya kwanza tuyasahau. Ndiyo maana inawezekana tukasema Sheikh Hamis, sisi tunawekeza kwa sasa ziada ya su projet yetu franka 5,000 5,000, watu 1,000 ni milioni ngapi? Milioni 5. Milioni 5. Sisi watu 1,000 ambao tumekusanyika ndani ya sale hii tunatamka mwenye kutaka kuumwa leo aumwe. Omba dua uumwe mzee Amadi. Ukiingia hospitali mzee Amadi leo, tunamwacha Hamisi Hamisi na hela zake. Ye tunamwacha. Grupe inaanza kazi. Ni ngapi faktire yake? Milioni 2 ndio wamemchaji. 2 millions. Sisi wanamemba wa Afya Kwanza, hesabu inatuambia kila mtu atoe franga 2,000 mbili. 2,000 tu, 2000 2000 2000 2000 zinaenea milioni 2. Alafu wewe ugua hospitali bila tatizo. Unaona faida ya umoja? Faida ya umoja. 2,000 tu, 2,000 tu. Wewe rusha 2,000. 2,000 tu, 2,000. Pa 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 pa. Tuache uzembe, tupende kitu chetu. Hapo ndo pako sharti kubwa. Acha kubunda. Leo ni kwa mwenzako, kesho kwako. 2000 2000 francs. Tunataka tujiruhusu sisi kubeba matatizo yetu, kuacha ile amana yako ile iendelee, lakini sisi tupitishe muswada, maamuzi ya kusema leo tarehe 26 Januari 2025 mwanamemba wetu kupitia wajumbe wako ulioonesha hapa, akawafikia akawajulisha yuko juu. Tunaanzia ni kuwa hospitalize, sio ordonnance. Hivyo vinangojea yale masharti yenu. Sisi ni kuwa hospitalize. Omba ujaliwe na Mungu uwe hospitalize. Tuone kama kuna mtu anaombaga hivyo. Omba uingie uwe hospitalize ndani. Kwa hiyo tukianzia leo Tunasema mwenyewe atakuwa hospitalize. Tunaanza kumchangia sisi wenyewe wana Afya Kwanza kwa kiwango ambacho kisizidi milioni 5. Maana yake tumeona kama ni milioni 5, sisi wanamemba 1000 tutachanga ni franga 5,000 tu. Tuna huyo uwezo. Ukipanda zaidi sana tutachoka. Kuna mengine tunangojea kwenye mtatufikishaga, kwenye sheria zitakujaga, lakini huyu ni upendo wetu kuanzia chini mpaka milioni 5 au milioni 5 kuteremka, akiwa mwanamemba wetu kuanzia leo hospitalize, awaone wale wajumbe, taarifa ifike, kwa sababu hii pesa zina namna zitakusanywa. Kuna wanamemba watazikusanya, lakini ili zikusanywe inatubidi sisi kwanza tuwe na akiba yetu ya milioni hizi 5, ndizo ambazo wanamemba tukitoka tunakubaliana tutaweka akiba si mbaya ya 5,000 5,000 yenyewe itakuwaga kwanza tunagusa kumtoa huyu mgonjwa, alafu wale mabinti zetu wanapita kila nyumba kwa mjumbe kama mlivyowaorozesha kwenda kuchukua, na wanapopita kwenda kuchukua, mfano mgonjwa wetu ilikuwa ni milioni 2, tumekwenda kugusa kule kukigagaa chetu cha ile milioni 5 yetu, tumegusa kuwahi kumtoa hapa kwa muda tu, wale wajumbe wanazunguka kuturudishia nazo zile zenye tutakuwa tulikubaliana, jameni ni 2,000 2,000, na kama ni milioni 1 ni elfu elfu, kama ni 500,000 ni 500 500. Kuna wagonjwa ni 250,000, kila mtu atatoa 250 250, 250 francs, 250 francs. E bana, ni 100,000. Kama ule nilikutuma 72,000, watu 1,000, kila mtu angetoa franga 72 72. Eti tunashindwa. Huyu ni wa 72,000, kila mtu ni franga 72 72. Nadhani ni hivyo, wala haifiki. Tayari tumemtoa, ahisi kama tumemtoa hospitalini. Lakini ni hospitali gani tutakwenda? Kwanza nitapenda tukubaliane kuvote haya maamuzi kama mzazi. Tukiinua mikono tukaonekana tumesapoti kuwa na hazina ya 5,000 tu, sio kila mwezi hiyo, hiyo ni 5,000 mara moja zikae milioni 5. Kisha si tunakaa tunangoja mwenyewe ataumwa humu kati yetu, na huku tunaendelea kulipa za Sheikh Hamisi. Tukiweka tu 5,000 mara moja tunakuwa tumemaliza ile milioni yetu 5 ipo akiba, tunangojea mgonjwa. Sasa mgonjwa itakuwa aje? Sisi wenyewe tunamchangia tip tip tip, tutazikusanya aje? Hapa mpasikilize. Wanapita wale wakina dada juu, kila dada atakuwaga na listi ya wanamemba wake, na kila wakipita wale wadada ni kazi wanafanya kukukuta nyumbani na majukumu mazito. Mtakuwa mkifidia franka 1,000 ya shukurani aliyekuja kukuletea mswada huyo juu au kufikisha hiyo hela. Hiyo 1,000 ni kazi yake yule kufanya zile juhudi za sapoti ya kazi zako wewe. Hiyo hatuwezi kuitoa kwa sababu wapate moyo mabinti zenu kutumika hii. Kwa hivyo akija ukimwangaisha, nenda baba utarudi kesho, utatoa 2,000. Kwa sababu uangaishi wako tunaujua. Amekuja tena, nenda utarudi kesho kutwa, 3,000 zake. Kumbe ukiiona hivi utazitoa haraka. Peleka babu, usiniletee makubwa. Na mwe nao mna makubwa mwa hiyo Afya Kwanza. Afya Kwanza wewe ndio una makubwa. Mimi na wewe mu Afya Kwanza tunafanana. Hakuna mwenye Afya Kwanza, ni sisi wote. Sio yangu, sio biashara yangu, oh. Sio Khamis, oh. Hakuna mshahara, hakuna nini. Tuisapoti tu juu tujiwezee. Sasa wewe umeanza yako, umelala na shari za ujumba usiku, viangukie Afya Kwanza. Hapana, hayo yafahamiki. Kwa hivyo 1,000 yake ipo. Akipita kwa watu 50 ana 1,000 zake, 50,000 zake amekusanya. Kesho atapita vizuri bila tatizo lolote. We lazima ulete ile pesa tuwai kuiingiza.
Ikiendelea hii pesa unadaiwa, tutatengeneza sheria kupitia wanasheria, mtaziambiwa utapewa adhabu gani. Hii ni ile sous projet yenye tunajifunza. Kwa hivyo kama mmenikubalia, tunakubaliana tuanze kumsaidia mgonjwa wetu. Tuinue mikono, inua mikono, watizame wahenga, tupeni jibu wa nani? Captain, simama utupe jibu. Tumepita. Wewe ndio uko mibua hapa unazoea. Hawa hatujapita, tuache. Tumepita? Observateur hao wanasema tumepita. Tunapitisha leo Khamis, anza kuumwa wewe. Wewe si ndio kiongozi? Takbir! Takbir! Anasema hivi, kwa ile akiba ya milioni 5, ile hazina niko natafuta, ananipa kwanza 500,000 yeye. Takbir! Kiongozi huyu. Tutakuwa tumeeneza milioni 5 kama mtaji wetu. Kwa hivyo tunajivuna kwa sasa tukisema huyu ni mtaji. Kwa hivyo mtu ambaye utaugua kuanzia leo, tunaanza sasa kusapoti, tunaonesha faktire. Baada ya hospitali wanakupiga faktire wakituambia ni 700,000, tunawaambia wanamemba wetu sasa, jameni, kila mtu atatoa franka 700 700, tulipe 700,000 za huyu mgonjwa. Lakini kwa kusubiria mwe mzikusanye siku tatu nne, tunakwenda kujiazima hapa. Kwanza tunakwenda tunamtoa na nyie mnarudisha hapa. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudsi, maridtu falam taudni, mja wangu niliumwa mimi Mola wako haukuniuguza. Utamuuliza Allah, unaumwa aje wewe na wewe ndio muumba? Atasema hukuelewa mja wangu aliumwa, hukujihusisha kumuuguza. Ungekuwa umemuuguza yeye, ungekuwa umeniuguza mimi Allah tabaraka wa taala. Katika manufaa ya Uislamu yale yaliyozungumza Mtume akasema, at'imu ta'ama wafshu salama tadkhuluna aljannata bisalam, wapeni watu chakula wale, ni tiba ya mwili, kisha watafutieni amani ya ile miili. Ndio tiba hiyo Uislamu. Amani ni tiba, muwauguze wale, mtapata pepo kwa amani. Ndugu zangu, tuipende hii afya kwanza, tuitumikie afya kwanza. Kaunti yetu inaingia pesa hata zaidi za umemba. Wafadhili wowote wakija wanadumbukiza kaunti yetu iwe na mapesa mengi juu ya matibabu. Kaunti yetu ina mipango mingine ambayo inaweza kufikiriwa mbele. Kwa mfano, tukifikia kufikiria tunataka kununua ambulance ambayo itakuwa inawabeba wagonjwa wetu. Wewe kwenyewe huko Buterere kwa Imamu Amiri ni simu tu pi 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 pi, yuko wapi, wanaweka inampeleka hospitali. Kwa mfano ambulansi hiyo ikiwa milioni 50, tunafika tunaelewa sisi watu 1000, kila mtu akitoa 50,000 50, milioni 50 zinaenea. Umoja huyu ndo unaenda kutumalizia matatizo. Uwe unatembea na kalkulatrice tu ndo uwe unatembea nayo wakati tunaweka kwenye grupe zetu, huyu anahitaji 1,300,000, wewe zigawe kwa watu 1000, unaelewa kama utatoa 1,300. Lakini akikujia dada nyumbani utamuongeza 1,000 yake ya yeye kukujia nyumbani. Tutaweza au tutaweza? Katika malengo ya afya kwanza ambayo tunasafiri nayo ni kukutuma wewe kwenda kutusaidia kusensibilize watu. Hivi sasa tueneze hii idadi ya 1000, bado kunahitajika nafasi 284. Mimi na wewe twende tukakokote watu waje wajisajilishe kama vile mama zetu wa Istiqama wametuomba mpaka hiyo tariki, twende tukawasajili na wenyewe watakuwa wameingia hapa kutusaidia kupata ile nombre ya watu 1000. Kundi letu lina uwezo na litakuwa na uwezo insha Allah kukusaidia wewe kupitia gharama isiyozidi milioni 5. Chini ya milioni 5, kwa sababu kule hawajaanza, tunaanza upendo wetu sisi.
Tukiona yamekuwa mazito, tutaitana tena, tutizame namna tutavote, tutachagua mswada mwingine kwa pamoja, ili kuelewa kwenye mgonjwa wetu atakwenda ni wapi. Tunalazimika kushirikiana na madaktari wetu Waislamu. Kuna madaktari, Sheikh Hamisi atatuelekeza, madaktari wa Kiislamu wengi wao wako kwenye Shifa. Naona wana umoja wao wale madaktari, wana umoja wa waganga. Ule umoja tutajulishwa, ndio wale wawakilishi wetu watakuwa wakiwasiliana na wale kuhakikisha kama huyu mgonjwa transferi yake ni kumpeleka hospitali fulani. Manake wewe usijinyanyui tu peke yako moja kwa moja bila kuwa kutakuwa maelekezo kama hayo. Nadhani kiongozi wa afya unanifuata vizuri. Manake kuna madaktari atakaa nao na ndo waelekezo wagonjwa wetu kwenda kwa wale. Manake hospitali tunayo, tumezoea ni afya kwanza, ile afya ya barabara ya saba, lakini sio ndo yenyewe itabeba jukumu la kuwatibu watu, hapana. Lakini kinaweza kuwa ni kituo cha mwanzo namba moja katika vituo vya jamii yetu ya Uislamu, ambacho katika utamaduni bora ni kukiheshimisha na kukisapoti, alafu chenyewe kupitia wale waganga kinaweza kusema huyu ni wa hapa hapa, huyu abaki Mezovere bule Buterere, huyu hapana ni transfer Kurwa Khalede, huyu lazima aende militeri, huyu ni Semseka, huyu ni Kira. Wao watakuwa wakionesha hivyo kwa sababu ndio wanaelewa wapi tutawapata wanaoweza kutuhospitalize sawa na hayo magonjwa. Lengo la pesa yetu haijamaanisha ukiwa na ordonance nje ya hospitali eti tutagusa, hapana. Hiyo ingali ni jukumu lako wewe kusubiria yale majukumu ya kile kikubwa. Sisi lengo letu ni ile kosio ya hospitali kwenye wamekuhospitalize, na wewe kukaa utibiwe umetulia, ujue kama ndugu zako wapo, inshallah watapambana na hali kama hiyo. Litapotokea kubwa zaidi ya hilo la hilo milioni 5 kubwa, tutasema kama bado hatujawa na huyo uwezo, bali kulipendekezea familia ikae nalo. Lakini kama litapata sapoti, hapa umeweka milioni ya Sheikh Ismail iko hapa 274,000 ndio zinakosa, ndio mimi nitoa, mbona ndo hey, mimi nitatoa milioni tafuta zinazidi, mimi ndo nitoe 274,000 sasa. Eti wamebakia mnakosa 274,000 ndio mnakosa. Mimi nitawapa milioni 1 inshallah. Kwa hivyo zinapanda milioni 5 na kidogo zitakuwa ziada. Kwa hivyo kama litatokea la ziada kuzidi, patakuwa kushauriana kwenye magrupe kama wanamemba wa Afya Kwanza, litasubiri shura. Hilo hatuwezi kulijibebesha kwa leo. Sisi tunaanza jaribio la chini ya milioni 5. Ikiwa litatokea la Imamu Kanjali la kusafiri kwenda nje, bwana, kuna mgonjwa hivi sasa inabidi kwenda nje, anahitaji dola 10,000. Manake sisi watu 1,000 tunatoa dola 10 10. 10 10, dola 10, di dolar di dolar, kwa watu 1,000 tutamkusanyia zile dola 10,000. Acha tuliingize mshura. Maana litakuwa kwenye maamuzi ya shura, litakuwa halijagusishwa hapa muansamble, hapana. Labda Mungu akatukinga mpaka kwenye shura zingine tukalitazama hilo, lakini sisi lengo letu ni afya kwanza. Kwa hivyo msafara umeanza. Sheikh Hamis, tunakukabidhi kuanza kutuuguza na watu wako ulioteua, na wakina dada tumewapasishia, wakitutembelea ni franka 1000, wakija mara mbili 2000. Wao wanaomba dua waje mara 10 10, maana tuchelewe, tutawapa. Katika project za afya kwanza, kabla ya Ramadhani, wana afya kwanza walikuwa wanakuomba kukusanyika sehemu zao Kupata vipimo vya diabeti, presha na vingine muhimu utakavyokuwa umeonana na jopo la wanaafya, madaktari na wainfirmier juu ya hicho kitu. Alafu pia wanaafya kwanza, tutakuomba kupata mihadhara kidogo ya kujua mapishi bora. Manake juzi tumeambiwa kitumbua mchele kile ambacho kinawekwa mchele, wamekichunguza wataalamu wakakuta kuwa unapokula kitumbua mchele kimoja umezoa kijiko kizima cha mafuta mwilini mwako. Tumekwisha? Tumekwisha. Na ndo mwezi wa kula vitamu. Kwa hivyo watakuja watueleze, tutaomba wana afya kwanza sehemu moja madaktari waje watupe muhadhara wa uchumi, wana uchumi waje, siasa nzuri ambayo tutakayokuwa nayo katika kuupokea mwezi wa Ramadhani kiafya. Alafu tutakuomba katika wana afya kwanza kupata tusehemu tusantre kidogo twakufanyia hemo gym, hasa kwa wakina mama. Kama ni Buterere kuna watu wengi, tutizamie ni lengo la afya kwanza. Bila hivyo ukituacha hivyo hivyo tunakuombesha wewe na konti yako yote kwa magonjwa ambayo labda yalikuwa yanatibiwa kwa ushauri na mazoezi pia. Kwa hivyo tutakuomba tupate mihadhara midogo midogo na pia tupate sehemu za kinadada wanaojua system ya gym tonic kutusaidia kwa wale mama zetu. Sehemu inafungwa, wanajua ni alfajiri saa 1, wanafungua miili kidogo, ama wakina baba wanaweza kuwa na timu zao za jambo kama hilo. Alafu tutakuomba, sisi ni wanandugu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katutangazia sherehe mbili kwa mwaka, laidi kubwa na laidi ndogo. Sisi hatutaki kufichama. Ikiwa utajaliwa na Mungu, hatujawa eti tumeshindwa kupata pesa. Kama utatuandalia siku mbili tatu baada ya Idi sehemu moja, hata kupata upepo wa baharini ni afya kwanza. Tuna hamu ya kufurahi, tuoneshe mipodo yetu sisi wengine kina mama, tuoneshe mavazi yetu, tufurahi, tukae pale angalau tuchangie soda moja moja. Sio hivyo jameni, si sawa? Baharini sehemu ina akili. Wana afya kwanza na kitambaa chao pale, dunia ituone, wala ukariha, hata kama watachukia watakaochukia. Jameni, mnichukie mimi, lakini msichukie afya kwanza. Alafu pia katika mambo ya afya kwanza, tunaweza kuwa na siku ambazo zitatusaidia kuichangia serikali yetu bora katika miradi ya kazi za mikono zile. Wana afya kwanza kuonesha sehemu ambazo zinaweza zikaleta athari mbaya ndani ya jamii, ndani ya taifa. Kwa nini tusendi tukasaidia sehemu hizo? Labda vyoo vya hospitalini vichafu sana, wako watu wamekaa vibaya. Manake lengo letu ni afya kwanza. Kwa hivyo hicho tutakuwa tayari. Jamani, mwende mnanisapoti, tutakuwa tayari nadhani. Alafu katika project za afya kwanza, hatutopenda kubaki hivi. Tutaomba kuwa na gilet, alama zetu, ikiwa hata ni gilet zenye tukikutana hivi tumevaa ile afya kwanza, inaonyesha hawa ni wanamemba wa afya kwanza, tumekwenda kwenye afya kwanza. Manake hata hapa tulichanganyikana leo, hatukujijua sisi tuko wapi. Haya, tunakuomba usigusi kwenye amana ambao uliokeshwa na hawa. Sisi wenyewe tutakwenda tunaulizana ulizana mapendekezo yako, labda tukanunua, labda tukanunuliana wenyewe kwa kukomaza na kukuza hichi kitu chetu. Alafu kama wana afya kwanza, unatutizamia siku maalumu ya marshe kilomita fulani tumetoka leo, kuna marshe inatuongezea mapenzi sisi. Leo ndo tumeonana, ndo na huyu yumo, na huyu yumo. Hiyo itatusaidia matembezi yetu ya mguu sehemu maalum tutakutania, ituchangie upendo Na kuisaidia Afya Kwanza. Alafu bado tunasubiri kadi, mpaka hivi hatujapata kadi za wanamemba na kode ya siri, kwa sababu wakati mwingine habari zikipita kwenye magrupe labda zinakuwa za kutushambulia. Usinishambulie kwa jina langu, nikiona kode naona kama mimi ndio niko nasemwa, wasijui kode yangu wengine. Hiyo pia tusaidie. Alafu yale mashambulizi yaingie mle, mtu anajua hii kode mimi ndo sijalipa, niko naambiwa nilipe. Mimi nadhani nitakuwa nimefika kwenye hitamu ya yale ambayo kama mzazi wa kitengo hichi kukufikishia wewe na timu lako. Milioni zetu 5 zinaelekea kukamilika na kuzidi. Mungu tunakushukuru. Kaunti iko wazi hata kwa ziada. Yasaluna kamadha yunfiquna qulil afwa, wanakuuliza watoe nini tena, walishatoa sana maswahaba. Sasa wanamuuliza Mtume, tutoe tena nini? Anawaambia kilichozidi, maana tuzidishe nguvu zingine katika kupeleka chombo chetu. Ni nadhani kaunti yetu itaendelea na sapotiwa na wana Afya Kwanza, watakwenda wanaitangaza, itakuwa wazi, na Afya Kwanza hatuwezi kuiacha, na yale tuliyokuombeni leo kwa kuwa yanaanza, tutaomba twende tunajibiwa insha Allah. Tutakuwa na umoja wetu mkono kwa mkono hadi peponi. Nakushukuruni sana wajumbe kwa heshima zenu na nafasi yenu. Nendeni mkawe mabalozi wa Afya Kwanza. Mungu akubarikieni na aibariki Afya Kwanza hadi mwisho wa dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Nadhani tunakwenda vizuri alhamdulillah, mambo yanaeleweka, na nadhani ule ambaye alihudhuria hapa ametoka amehamasika umuhimu wa afya kwanza. Jamani, harakieni sana muweze kujiandikisha, harakieni muweze kutekeleza vile vinavyoombwa ili uwe mwanamemba rasmi. Kuna watu ambao washakatoa hela nusu alafu hawajaleta vile ambavyo vinaombwa, mfano fotokopi ya kitambulisho, mfano karatasi ya kuzaliwa ya mtoto, mfano picha mbili. Yaani mtu aliandikwaga na akapotea. Utakapoumwa utatusumbua. Kwa hiyo inabidi utekeleze yale masharti yote ili uwe mwanamemba rasmi wa
Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Waheshimiwa, kuna kitu muendelee mnakikumbuka. Si kumaanisha kama project imesimama ya Sheikh Hamis Hamisi ipo, kulipa zile franki 17,000 inaendelea, hiyo haitasimamaka. Labda watu wasifikirie ile milioni 5 imeenea sasa mambo yamekwisha. Ufahamu wenu ni matatizo wakati mwingine. Tumevigawa vitu vile vya mwanzo vinaendelea, tumebuni kitu cha kutusaidia hivi sasa. Vile vya mwanzo yote vimekwisha, mnadaiwa, na kuna miezi fulani itafikia yale madeni. Wewe unaona franki 17,000 mpaka mwezi wa 10, eti leo haujalipa, ungali mwa ile 10,000 yako tu, huko unarunda matatizo. Mpaka nikamwambia hivi, jaribu wao wanakulipa bila 5,000 5,000 kwa mwezi, mtu tu alete 20,000 30,000, atoke kwenye deni. La ilaha illallah. Anauliza shekhe kule faktire, wakati mtu ana nini resi, wakati mtu anakuja kutoa hizi, ameugua mzee Amadi, tunataka 700,000, kila mtu ni franka 7,000 7,000, kila mtu ni franka 700 700, kutakuwa kunatolewa resi. Ndio hivyo swala mzee, hakuna kitu ambacho utatoa pesa bila risiti. Usikubali. Ukiona tu umetoa pesa wakupe risiti, ndio wanamemba wako, kwa sababu kuna listi wanaenda kuafishe, zitakuwa zinaonesha kwa mwaka, kwa mwezi huyu tulipata wagonjwa kadha na watu walichangia pesa kadha. Itatuonesha utajiri wetu kwa miezi 12, tuliwezaga kutoa mchango gani, milioni ngapi ambazo tuliweza. Kwetu ni fieri kuona Afya Kwanza iliweza hicho kitu, kumbe tunaweza. Alafu mchango wa Profesa Idrisa hapo mzuri sana. Kuna vitu vingine huwa vinakuja, labda ni Mungu anaagiza waja wake, anasemea kwao. Inqata alwahi wa baqiya almubasharat, wahi umekwisha, Jibril haji tena, lakini kuna ujumbe wa Mungu huwa unawateremkia waja wake, anakwambia kitu si hivyo, kumbe ni Mungu labda anaweza kuwa ameelekeza hicho kitu.
Hichi kitu ni kitu muhimu sana. Wama yaqiluha illa alalimun, ni mwenye akili ndio anaweza akaona upeo wa mbali sana. Maanake ni athari ya kuokoa huyu umma. Leo watu hawaelewi, lakini kuna siku mtu utasema saa yamekufika, yamekufika wewe sasa. Wanataka 3,100,000 humo ndani hata za kula haziko nyumbani, alafu ndugu zako wako wanashamiri kuchanga 3,000 3,000 ili utolewe hospitali, ndio utatoka unasema alhamdulillah, kumbe lile jambo ni muhimu. Hivi tunaanza na yataonekana, lakini leo mtu anakaa huko hataki, unadhani hawayajui. Vizio ilikuwa ya watu 5,000 na wanayajua. Tunaitwa mikoa mingine, tunasema acha kwanza tuione Bujumbura. Ona leo Mukaza, tuko wengi wa Mukaza, lakini tumeanguka. Tumeanguka sana Mukaza. Hake yapo, tuione hivyo hivyo, twende. Ndio maana tunafunga. Ndio maana nimwambia funga. Funga sasa chombo kiende. Haji mtu na kibali chake humo, hapana. Hapana. Kutakuwa sheria zingine na nidhamu zingine ili tukipe thamani kitu kama hichi. Amezungumza kuwa tuanze kutibiwa leo, tumelanse kurusha kuanza kutibiwa. Eski yameisha wekwa sawa na nini? Kama hayajawa sawa na msiugui, mngojee kwanza msiumu, kwa sababu kuumwa ni jambo linakuja, halingoji mipangilio. Sisi tulichokilenga ni mwanamemba asiharibikiwe. Kumbe mwanzo tutasunda, pili utaona kinashika njia, kinakwenda. Tulivyokianza kilituregeza, ilikuwa imefika fasi mpaka tunaona mbele hatutoweza, wala eba hii vitu tungeviacha. Lakini ile nilizungumza, ukitaka kutembea kilomita 10 utaanza tambo za meta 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 meta, imekuwa kilomita, imekuwa kilomita na nusu, mwisho utafika. Kwa hivyo tunaanza leo, mwenyewe ataugua leo, tunaambia na inshallah Mungu ataweka taufiki. Mwenyewe ataugua leo, tumtupe sasa. Bado bado. Ndio maana tulikataa, hatutongoja ule mwezi wa kwanza wa 11 juu kati yetu kuna mwenyewe ataumwa, binamsaidia nini? Bilimpa faida gani? Na alishaweka hela. Kumbe tuanze. Na leo wanaanza wao kukaa kupangilia baadhi ya mipangilio yenyewe itatusaidia kusafirisha kitu kama hichi. Ona, tumechanga milioni 5 bila mipangilio. Si imechangwa leo? Milioni 5 hapa tumeichanga bila mipangilio kama mtaji. Na hiyo milioni 5 imechangwa na baadhi ya watu, sio watu wote. Na katika kuripuka kuna mkarimu tu anasema mimi niweke 200,000, niweke 100,000. Eh bana, tumekosa hizi. Sasa sisi ndo matajiri, wewe usibaki nyuma. Ndio maana tumeweka amri, tukiweka ni 500,000 lazima utatoa 500 500, ni amri. Alafu akielewe kingine Sheikh Hamisi, hakuna mamre atakosa kushiriki, haiwezekani. Ukikosa kushiriki huko unajitoa muumoja na hautorudishiwa kitu na hautokufa unasaidiwa. Utaona tunakufuta tu, dakika ndogo sana umetoka na haumo tena. Nishagaleta franga zangu, ni nia ya sadaka uliweka, wataugua wengine, kwa sababu ni kitu kiko chini sana. Kusema mimi nashindwa franka 60,000 miezi 12, hii haiji. Wewe mwenzetu ameumwa kwenye milioni 2, eti wewe unakosa 2,000. Mimi babu, mimi sina, nitazitoa wapi hizo 2,000? Toka, toka. Yatakukutaga mwenyewe, si hatuna shida na wewe, si tunatafuta watu wenye akili, si tunataka watu wenye fahamu, wenye upeo. Tupa barabarani hii, wende kule, serikali ipo, rais yupo, ni raia wake. Huyu atatuchelewesha sisi kwenda mbele, huyu mwenyewe ni kulia tu, lakini ya kwake anafanya. Tutakutoa, itapunguka. Kitchen dawa unakwenda na base mbili. Sasa kuleta 2,000 3,000 siji vya kwako unafanya hayo, hatuyapokei wala hayo hatukwambii uongo, utatoka kabisa. Amekuwa na miezi mingapi? Miezi 3. Acha tulipe mpaka siku patakuja mtu mwingine ataingia hapa. Acha mimi nizilipe, atakujaga mwingine ataingia hapa, mtanirudishia, lakini safari inakwenda. Ndio maana hatulazimishi, hauvitaki, kaa pembeni, kaa pembeni. Msikilizaji wenye kuvitaka waendelee. Alafu muda uongezwe wa kujisajili, watu wengine wasajiliwe. Tumeongeza wiki mpaka Jumapili, Mungu akipenda. Dimashe ingine juu ya wale wa istiqama, Wametoka wale wameomba, tuna wiki moja, kiasi ambacho tulirahisisha hata watu kujisajili. Si alisema 10,000 10,000? Kuna watu walikuja kujisajili, anaweka kwanza 1,000 1, 2, maana anaonesha moyo, anajaza. Wapo kuna watu nilimpa nikamwambia hawajaleta hela, we sajili, hawawezi kubaki nyuma, hizo hela zitakuja, maana ni moyo. Sasa leo hata ukiambiwa njoo ujisajili, basi weka kwanza 2,000, 5,000, she si nitazipata 10 kwa pamoja, njoo kuna wiki hii leta 2,000 weka. Ni kweli hauna hizo 10,000? Kweli sina, Mungu anaona mwenye, weka hizo 2,000. Si unavitaka na wewe. Ule moyo ndio unahitajika, moyo. Sasa kusajiliwa, si tuna nafasi za kufika 1,000, zinakuwa za kukimbizana watu muweze kufaulu. Alafu kijana amejisajili baadaye akaoa, tuligawa. Baba harusi anajisajili upande wake, mama harusi anajisajili upande wake. Manake mke ana faili yake, mume ana faili yake. Mke anatoa 10 za kujiandika na mume 10. Mke anatoaga 5 5 aeneze 60 na mume. Wenyewe wameachwa hapo ni watoto. Ukitaka kuwaweka kwa baba sawa, ukitaka kuwaweka kwa mama sawa, wako na laissez passer mpaka kueneza miaka 18. Watoto wa mayatima hapana. Watoto walizaliwa ni mayatima. Sasa shehe, tufanye nini? Weka kwanza pembeni, iwe ni vitu watu watavijifunzaga mbele, kwa sababu ukifungua mlango wa mayatima wote ni mayatima, ndo utajuta. Na wawifi na washangazi na wanani wote ni mayatima. Usifungui mlango wa mayatima. Wako mashehe misikitini, kama watawaandikisha mayatima sawa. Alafu ni projet ya kusaidizana. Msikiti kama msikiti una Bilali, utasumbua watu. Huyu Bilali akaandikwe, huyu kiongozi wa msikiti akaandikwe, huyu imamu akaandikwe, asendi kesho kulaumu misikiti na maimamu, wakati kitu kilikuwa cha maimamu, mimi ndio nikakitoa nikakileta kwa Waislamu juu ya uzembe wa maimamu. Ilikuwa ni initiative ya maimamu tu, lakini kuna imamu mpaka leo bado baadaye hawajanichangishia. Kukataa masuala ya kuchangishiwa misikitini ni hichi chombo, ni chombo cha kuwafukuza watu, mnichangishie, toka toka. Wewe initiative nini? Afya kwanza ilitangazwa huko, unaiyo toka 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 toka, tufunge milango kama nchi za wengine. Kikataa umoja taishi barabarani.
Mwalimu, haya masuala ya bwana mawili hawajajibu vizuri.
Nani taku
Huyo Hussein, hii iko hapa.
hey. Vipi hawa kina dada watapo tufuata
Hussein ameuliza swala bado hajajibiwa vizuri. Alisema kwamba naomba katika ile tarehe 1 ya mwezi wa pili kule mbele kule paongezwe wiki hizi mbili. Sababu kuna watu ambao waliambiwa hivi wambete wengine watakuja tarehe 3 tarehe 4, sasa tuwapatie kama muda wiki mbili. Alafu swali la pili akasema kwamba ni mtu alioa leo, alijiandikisha leo kwenye afya ya kwanza, kisha mwezi wa 4 akaoa, lakini yeye yuko ndani ya afya ya kwanza, mke wake alikuwa mchumba, alikuwa hajamwandikisha. Sasa ameshaoa, hii faveli yake ya yeye kuwa ndani ya afya ya kwanza haiwezi kuleta nguvu ule mke wake akapitishwa ndani akasajiliwa.
mjibu.
Mwalimu ananiambia hiyo mzigo bakia nao mwenyewe. Unajua mzazi akitaka kumlabisha mtoto wake anajifanyaga haoni makosa yenye mtoto anafanya, acha amwache. Baraka Sheikh Hussein, alhamdulillah, mwalimu alisema nikujibu, tunatoa mpaka tarehe 15 ya mwezi wa pili. Takbir.
Lakini hiyo ingekuwa kwa watu hasa kwa baba harusi,
Si ameniambia hii kwanza ya watu kuomba zile wiki mbili.
hasa kwa kina baba harusi.
Hii inakuja baadaye baadaye tayari.
Ya wote.
Alafu Mbinda kuhusu suala la mme, leo hajawa na mchumba, lakini aliingia ndani ya afya kwanza. Baada ya miezi mitano misita kule mbele akamuoa binti ambaye binti ndio anaeleza miaka 18. Ana dhambi gani huyu binti? Baba yake hakumwandikisha. Hii nguvu ya mume, naomba wenye kuandika wafahamu vizuri. Nguvu ya mume ambaye alikuwa mchumba huyu binti, au nguvu ya mke ambaye huyu mke alijiandikishaga yeye, mume wake alikuwa hajiandikisha, akawa mchumba wa nani? Wa huyu. Kwa hiyo hii nguvu hii ni faveli inampelekea yule kuweza kuandikwa bila kondisio yoyote ile. Takbir. Jana nilimwandika mchumba, nikamwambia mwisho tarehe 1 ataolewa miezi ya kuja.
Akanambia niandikishie na mchumba wangu, ikawa sababu ya kuandika watu wangapi? Makisana huyo amewahi mapema, ili hii hali isimtokee. Karibu
Mabisi yameanza kuja, msiacheleweshe kule nyuma.
nana mabisi yanaweza kuingia inshallah.
Maswali yamekwisha.
Alafu kuna swala linasema hawa kina dada kama mimi sikutaka waje itakuwaje? Wewe unalipa ile mia saba yako. Manake wao wadada kuja ni kuja kukusakata wewe, umekaa kimya, umenyamaza na unadaiwa mchango wako. Kwa hivyo ukimuona amekuja ukawahi kumpa jibu niliisha tuma kule, umenusurika. Lakini bado ana elfu yake utampa. Na.